Maneno ya Bwana Yesu kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake. Yohana mlango wa 20, mstari wa 26 hadi wa 29. Na kufuatia siku 8 tena wanafunzi wake walikuwa ndani, naye Tomaso alikuwa nao. Kisha Yesu akaja, milango ikiwa imefungwa, na kusimama katikati na kusema, "Amani iwe nanyi." Kisha akasema kwa Tomaso, "Nyoosha kidole chako hapa na uitazame mikono yangu. Nyoosha mkono wako hapa na usongeshe mbavuni mwangu. Na usiwe bila imani, ila mwenye imani." Naye Tomaso akajibu na kumwambia, "Bwana wangu na Mungu wangu." Yesu akasema kwake, "Tomaso, kwa sababu umeniona, umeamini. Wamebarikiwa wale ambao hawajaona, lakini wameamini." Yohana mlango wa 21, mstari wa 16 hadi wa 17. Akasema kwake tena mara ya pili, "Simioni, mwana wa Yona, unanipenda mimi?" Akasema kwake, "Ndiyo, Bwana, unajua kwamba mimi nakupenda." Akasema kwake, "Walishe kondoo wangu." Akasema kwake mara ya tatu, "Simioni, mwana wa Yona, unanipenda mimi?" Petro alisikitika kwa sababu alimwambia mara ya tatu, "Unanipenda mimi?" Na akamwambia, "Bwana, wewe unajua vitu vyote. Unajua kwamba mimi nakupenda." Yesu akamwambia, "Walishe kondoo wangu." Kile ambacho dondoo hizi zinasimulia ni baadhi ya mambo ambayo Bwana Yesu alifanya na kusema kwa wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake. Kwanza, hebu tuangalie tofauti zozote kati ya Bwana Yesu kabla na baada ya kufufuka kwake. Alikuwa bado ni yule yule Bwana Yesu wa siku za kale? Maandiko yanao mstari ufuatao unaomfafanua Bwana Yesu baada ya kufufuka kwake. Kisha Yesu akaja, milango ikiwa imefungwa, na kusimama katikati, na kusema, "Amani iwe nanyi." Ni wazi sana kwamba Bwana Yesu wakati huo hakuwa tena mwili, lakini alikuwa katika umbo la kiroho. Hii ni kwa sababu alikuwa amepita ile mipaka ya mwili, na wakati ambapo mlango ulifungwa aliweza bado kuja katikati ya watu na kuwaruhusu wao kumwona yeye. Hii ndiyo tofauti kubwa zaidi kati ya Bwana Yesu baada ya kufufuka na Bwana Yesu aliyeishi kwa mwili kabla ya kufufuka. Hata ingawa hakukuwa na tofauti yoyote kati ya kutokea kwa ule mwili wa kiroho wa wakati huo na dhihirisho la Bwana Yesu kutoka awali, Yesu katika muda huo alikuwa amekuwa Yesu aliyehisi na kujiona mgeni kwa watu, kwa sababu alikuwa amekuwa mwili wa kiroho baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, na akilinganishwa na mwili wake wa awali, mwili huu wa kiroho ulikuwa wa kushangaza na kuchanganya kwa watu zaidi. Hali hii iliunda nafasi kubwa zaidi kati ya Bwana Yesu na watu, nao watu wakahisi katika mioyo yao kwamba Bwana Yesu wa wakati huo alikuwa haeleweki kabisa. Ufahamu na hisia hizi kwa upande wa watu ghafla uliwarudisha katika enzi ya kuamini kwa Mungu ambaye hakuweza kuonekana wala kugusika. Hivyo basi, kitu cha kwanza ambacho Bwana Yesu alifanya baada ya kufufuka kwake kilikuwa kuruhusu kila mmoja kuweza kumwona, Kuthibitisha kuwa yupo, kuthibitisha hoja ya kufufuka kwake. Kuongezea hayo, hali hiyo ilirejesha uhusiano wake na watu hadi ule uhusiano aliokuwa nao alipokuwa akifanya kazi kupitia kwa mwili, na alikuwa Kristo ambaye wangeweza kuona na kugusa. Kwa njia hii, mojawapo ya matokeo ni kwamba watu hawakuwa na shaka kwamba Bwana Yesu alikuwa amefufuka kutoka kwa kifo baada ya kusulubishwa msalabani, na hakukuwa na shaka katika kazi ya Bwana Yesu ya kuwakomboa wanadamu. Na matokeo mengine ni kwamba hoja ya Bwana Yesu kujitokeza kwa watu baada ya kufufuka kwake na kuwaruhusu watu kuweza kumuona na kumgusa yeye kwa udhabiti kuliweza kuwasalimisha wanadamu katika enzi ya neema. Kuanzia wakati huu, watu hawakuweza kurudi katika enzi ya awali, enzi ya sheria, kwa sababu ya kutoweka au kuacha na kuondoka kwa Bwana Yesu, lakini wangeendelea mbele kufuata mafundisho ya Bwana Yesu na kazi aliyokuwa amefanya. Hivyo basi, awamu mpya katika kazi ya enzi ya neema iliweza kufunguliwa rasmi, na watu waliokuwa katika sheria walikuja rasmi kutoka katika sheria kuanzia hapo kwenda mbele na kuingia katika enzi mpya, katika mwanzo mpya. Hizi ndizo maana nyingi za kujitokeza kwa Bwana Yesu kwa wanadamu baada ya kufufuka kwake. Kwa sababu alikuwa mwili wa kiroho, watu waliwezaje kumgusa yeye na kumwona yeye? Hii inahusu umuhimu wa kujitokeza kwa Bwana Yesu kwa wanadamu. Je, mlitambua chochote katika dondoo hizi za maandiko? Kwa ujumla, miili ya kiroho haiwezi kuonekana wala kuguswa, na baada ya kufufuka, kazi ambayo Bwana Yesu alikuwa amechukua tayari ilikuwa imekamilika. Hivyo basi, kinadharia hakuwa na haja kabisa ya kurudi katikati ya watu akiwa katika taswira yake ya asili ili kukutana na wao, lakini kujitokeza kwa mwili wa kiroho wa Bwana Yesu kwa watu kama vile Tomaso kulifanya umuhimu wake kuwa thabiti zaidi, na hali hii iliweza kupenyeza zaidi kwa kina katika mioyo ya watu. Alipomjia Tomaso, alimwacha Tomaso aliyekuwa akishuku kumgusa mkono wake na kumwambia maneno haya: "Nyoosha mkono wako hapa na usongeshe mbavuni mwangu, na usiwe bila imani, ila mwenye imani." Maneno haya, vitendo hivi vyote havikuwa vitu ambavyo Bwana Yesu alitaka kusema na kufanya tu baada ya yeye kufufuka, lakini yalikuwa mambo aliyotaka kuyafanya kabla ya kusulubishwa msalabani. Ni wazi kwamba Bwana Yesu ambaye alikuwa hajasulubishwa katika msalaba tayari alikuwa na ufahamu wa watu kama Tomaso. Hivyo basi, tunaweza kuona nini kutokana na haya? Alikuwa angali Bwana Yesu yule yule hata baada ya kufufuka kwake. Kiini chake kilikuwa hakijabadilika. Kushuku kwa Tomaso hakukuwa kumeanza tu, lakini kulikuwa ndani yake muda wote aliokuwa akimfuata Bwana Yesu. Lakini alikuwa Bwana Yesu aliyekuwa amefufuka kutoka kwa kifo na alikuwa amerudi kutoka katika ulimwengu wa kiroho akiwa na taswira yake asilia na tabia yake binafsi, na kwa ufahamu huu wa wanadamu kutoka kwa wakati wake akiwa mwili. Kwa hivyo basi alienda kumfuta Tomaso kwanza ili kumfanya Tomaso kugusa mbavu zake.
Kumfanya kutoona tu mwili wake wa kiroho baada ya kufufuka, lakini pia kumruhusu auguse na kuuhisi uwepo wa mwili wake wa kiroho na kutupilia mbali kabisa shaka zake. Kabla ya Bwana Yesu kusulubishwa msalabani, Tomaso siku zote alishuku kwamba yeye ni Kristo na hakuweza kuamini. Imani yake katika Mungu ilianzishwa tu kwa msingi wa kile ambacho angeweza kuona kwa macho yake, kile ambacho angeweza kugusa kwa mikono yake. Bwana Yesu alikuwa na ufahamu mzuri wa imani ya mtu wa aina hii. Waliamini tu katika Mungu wa mbinguni na hawakuamini kamwe na wasingekubali yule aliyetumwa na Mungu au Kristo katika mwili. Ili kufanya yeye kuweza kutambuliwa na kuaminiwa katika uwepo wa Bwana Yesu na kwamba kweli alikuwa Mungu mwenye mwili, alimruhusu Tomaso kuunyosha mkono wake na kugusa ubavu wake. Je, Tomaso alikuwa akishuku kwa njia tofauti kabla na baada ya kufufuka kwa Bwana Yesu? Alikuwa daima akishuku, na mbali na mwili wa kiroho wa Bwana Yesu kujitokeza binafsi kwake na kumruhusu Tomaso kugusa alama za misumari katika mwili wake, hakuna aliyeweza kutatua shaka zake na hakuna mtu ambaye angemfanya kuziachilia. Hivyo basi, kuanzia muda ambao Bwana Yesu alimruhusu kuugusa ubavu wake na kumwacha akihisi uwepo wa alama za misumari, shaka ya Tomaso ikatoweka na akajua kwa kweli kwamba Bwana Yesu alikuwa amefufuka, na akatambua na kuamini kwamba Bwana Yesu ndiye aliyekuwa Kristo wa kweli, na kuamini kwamba alikuwa Mungu mwenye mwili. Ingawa wakati huu Tomaso hakushuku tena, alikuwa amepoteza milele fursa ya kukutana na Kristo. Alikuwa amepoteza milele fursa ya kuwa pamoja na yeye, kumfuata yeye na kumjua yeye. Alikuwa amepoteza fursa ya Kristo kumfanya yeye kuwa mtimilifu. Kuonekana kwa Bwana Yesu na maneno yake yalitoa hitimisho na hukumu kuhusiana na imani ya wale ambao walijawa na kutoamini kwingi. Alitumia maneno na vitendo vyake halisi kuwaambia wale waliokuwa wakishuku, kuwaambia wale ambao waliamini tu katika Mungu aliye juu mbinguni, lakini amini hawakumwamini Kristo. Mungu hakuitukuza imani yao, wala hakupongeza ufuasi wao uliojawa na shaka. Ile siku waliamini kikamilifu Mungu naye Kristo angeweza tu kufanya hivyo siku ile ambayo Mungu alikuwa akamilishe kazi yake kuu. Bila shaka, siku hiyo ndiyo iliyokuwa siku ambayo kushuku kwao kulipokea uamuzi. Mwelekeo wao katika Kristo uliamua majaliwa yao, na kushuku kwao katika usumbufu kulimaanisha imani yao haikuwapatia matokeo yoyote, na ugumu wao kulimaanisha matumaini yao yaliambukia patupu. Kwa sababu imani yao katika Mungu aliye mbinguni ilisababishwa na njozi, na kushuku kwao katika Kristo kulikuwa kwa kweli mwelekeo wao wa kweli kwa Mungu, hata ingawa walizigusa alama za msumari kwenye mwili wa Bwana Yesu, imani yao ilikuwa bado bure bilashi, na matokeo yao yangeweza tu kufafanuliwa kama kuufukuza upepo ya bure bilashi. Kile Bwana Yesu alichomwambia Tomaso kilikuwa kikisema hivyo waziwazi kwa kila mtu. Yule Bwana Yesu aliyefufuka ndiye Bwana Yesu ambaye mwanzo alikuwa ametumia miaka 33 na nusu akifanya kazi miongoni mwa wanadamu. Ingawa alikuwa amesulubishwa msalabani, na kupitia bonde la kivuli cha mauti, alikuwa amepitia kitendo cha kufufuka. Kila dhana yake haikuwa imepitia mabadiliko. Ingawa kwa sasa alikuwa na alama za misumari kwenye mwili wake, na ingawa alikuwa amefufuka na kutoka kaburini akitembea, tabia yake, ufahamu wake wa wanadamu na nia zake kwa wanadamu bado zilikuwa hazijabadilika hata kidogo. Pia alikuwa akiwaambia watu kwamba alikuwa ameshuka kutoka kwenye msalaba, ameshinda dhambi, amepata ushindi juu ya ugumu na akapata ushindi dhidi ya kifo. Alama zile za misumari zilikuwa tu ithibati ya ushindi wake dhidi ya Shetani, ithibati ya kuwa sadaka ya dhambi ili kuweza kuwakomboa kwa ufanisi wanadamu wote. Alikuwa akiwaambia watu kwamba tayari alikuwa ameanza kushughulikia dhambi za wanadamu na alikuwa amekamilisha kazi yake ya ukombozi. Aliporudi ili kuwaona wanafunzi wake, aliwaambia kwa kuonekana kwake, "Mimi niko hai, bado nipo. Leo kwa kweli nasimama mbele yenu ili muweze kuniona na kunigusa mimi. Siku zote nitakuwa na wewe." Bwana Yesu alitaka pia kutumia mfano huo wa Tomaso kama onyo kwa watu wa siku za usoni. Ingawa unaamini Bwana Yesu, huwezi kumwona wala kumgusa yeye, na bado unaweza kubarikiwa kutokana na imani yako ya kweli, na unaweza kumwona Bwana Yesu kupitia kwa imani yako ya kweli. Mtu aina hii amebarikiwa. Maneno haya yaliyorekodiwa katika Biblia ambayo Bwana Yesu aliongea alipojitokeza kwa Tomaso ni msaada mkubwa kwa watu wote katika enzi ya neema. Kuonekana kwake na maneno yake kwa Tomaso yamekuwa na athari kubwa kwa vizazi vijavyo na yatakuwa na umuhimu wa kudumu daima dawamu. Tomaso anawakilisha mtu wa aina ya kuamini Mungu ilhali anamshuku Mungu. Wao wanayo maumbile ya kushuku, wana mioyo isiyoeleweka, wao wenyewe ni wadanganyifu na hawaamini mambo ambayo Mungu anaweza kukamilisha. Hawaamini katika kudura ya Mungu na utawala wake, na hawaamini katika Mungu kuwa mwili. Hata hivyo, kufufuka kwa Bwana Yesu kulikuwa ni sawa na kuzabwa kofi katika nyuso zao, na pia kuliwapa fursa ya kugundua ni shaka yao wenyewe, kutambua kushuku kwao binafsi na kuukubali udanganyifu wao binafsi, na hivyo basi kuamini katika kuwepo na kufufuka kwa Bwana Yesu. Kile kilichomfanyikia Tomaso kilikuwa onyo na tahadhari kwa vizazi vijavyo, ili watu wengi zaidi waweze kujitahadharisha na ili wasiwe wa kushuku kama Tomaso, na kama wangekuwa hivyo, wangezama katika giza. Ukimfuata Mungu, lakini kama Tomaso, siku zote unataka kuugusa ubavu wa Bwana na kuhisi alama zake za msumari ili kuthibitisha, ili kuhakikisha, ili kuchambua kama Mungu yupo, basi Mungu atakuacha. Hivyo basi, Bwana Yesu anawahitaji watu wasiwe kama Tomaso, kuamini tu kile wanachoweza kuona kwa macho yao, lakini kuwa bila kasoro, mtu mwaminifu, kutokuwa na shaka yoyote dhidi ya Mungu, lakini kuamini tu na kumfuata yeye. Mtu wa aina hii amebarikiwa. Hili ni hitaji dogo sana la Bwana Yesu kwa watu na onyo kwa wafuasi wake.